Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, na hizi ndizo updates za maandamano ya 7/7. Vijana zaidi, yani vijana, maelfu ya vijana, maelfu ya vijana kama sio mamilioni ya vijana wameweza kuingia Nairobi CBD wakiwa wanasema kwamba sasa wanaelekea Ikulu. Vijana hawa tangia asubuhi walikuwa wamefungiwa na maafisa wa polisi. Zote tunajua kwamba tangia asubuhi maafisa wa polisi walikuwa wamefunga kila kona. Niliweza kuwaeleza. Kuna video ambayo niliweza kuunda nikawaonyesha jinsi ambavyo polisi wameweza kuweka kitu ambacho kinaitwa laser wires upande wa parliament, wameweza kujaza laser wires. Vile vile katika barabara ambazo zinaelekea State House, President Ruto ameweza kujijazia laser wires zile za electronic zenye ziko na stima. Ukipita ukienda mzima mzima zinakupiga shock. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So ikafika polisi wakalemewa. Ninaambiwa kwamba wameingia ndani ya msitu kulingana na ripota mwenye anaitwa Cyprian Is Nyakundi ama blogger, aliweza kuchapisha kwamba polisi walilemewa upande wa Ngong na ikabidi waweze kutafuta usalama ama wakatorokea ndani ya mahindi, ndani ya shamba la mahindi, jinsi ambavyo unaona hapo. Nyakundi akaweza kusema kwamba Ngong police hide in maize farms after being overpowered by protesters. Unasikia upande wa Ngong waandamanaji waliweza kukuja wengi wakawazidi nguvu. Just imagine asubuhi na mapema wale polisi ambao walikuwa wanapiga push-ups, press-ups, patrol wakiwa na magari walizidiwa na nguvu, walizidiwa kwa nguvu, wakajificha ndani ya shamba la mahindi, wakajificha ndani ya shamba la mahindi. Na ndio nakuambia vijana hao wameweza kupenyeza, wameingia Nairobi CBD. Do you know that kwa vijana wa Gen Z, vijana wa Gen Z even reaching CBD for protest, that's a success. That's a success for them because polisi walikuwa wamejazwa kama nyuki tangia asubuhi, lakini wameweza kuwazidi nguvu, wamewazidi nguvu, wamepita. Hawa ndio wale vijana ambao walisema kwamba watapigania taifa lao. Uongozi ambao uko mamlakani umeweza kuwanyanyasa, hakuna ajira. Uongozi ambao uko mamlakani unawapora wananchi kile kidogo ambacho serikali inakusanya. Badala ya kukusanya iweze kufanyia maendeleo, wanakusanya kuweza kupora. Angalia hii video jinsi ambavyo vijana hawa wanaingia Nairobi, ndiposa uweze kuelewa kama si maelfu ya vijana, ni mamilioni ya vijana wameweza kuingia jijini Nairobi CBD, si popote, CBD.
Hivi ndio tunaingia sasa. Hivi ndio tunaingia sasa. Sisi ndio maandamano. Sasa ndio tunaingia. Eh? Hii ni bridge ya Ngara yote. Kutoka Ngara hadi CBD.
Occupy State House live ni leo.
Nimekuambia kwamba hii ni update ambayo nakupea. Upande wa Kiserian, I think Kiserian inapatikana Nairobi kama sijaweza kukosea. Vijana walikataa kusikiliza tear gas. Polisi wanamimina tear gas, vijana wasikii. Wanasimama tu. Vijana wanatolewa wingu la vitoza machozi, hawatingiziki. Wamesimama, wanaambia polisi, wewe piga, piga na hatutoki. Unajua, wacha nikwambie. Kuna wale ambao wanauliza kwani Gen Zs hawaogopi? Na ni ukweli kwamba Gen Zs hawaogopi. Hao ni watu ambao wameweza kujitolea muhanga. Unanielewa? Mostly, nimesema most of them, most of these young youths ni watu ambao wamemaliza vyuo vikuu, colleges mbalimbali, TVETs. Wengine hawajaweza kupata wachumba, hawajaweza kupata jiko, hawajaweza kuoa, hawana watoto. So they don't have someone who depend on them. Hawana mtu ambaye tunasema kwamba anawategemea. And that is the reason as to why unaona wamejitolea hivi. Hawaogopi. Wanapigwa tu tear gas na hawatoki. Angalia hapa. Upande mwingine kuna supermarket ambayo inaitwa Kabati. County Kabati Supermarket. Goons waliweza kuingia hiyo supermarket wakapora mali kutoka ndani. Unajua kuna tofauti ya goons na waandamanaji. Hicho ndicho kitu ambacho unapaswa kukijua. Kuna tofauti ya goons na waandamanaji. Waandamanaji ni wale ambao wako na lengo, wanaenda wanaandamana wakisema kwamba wao wanataka serikali iweze kufanya hivi na hivi, kama ni kazi iweze kupatikana, ushuru uweze kupunguzwa, uongozi mbaya uweze kuisha, abduction iweze kuisha, mauaji yaweze kuisha. Na goons ni wale ambao wameweza kupewa kazi, wamelipwa 1000, 2000, kuja kuiba, alafu wanafanya nini? Ndiposa maandamano ya vijana wa Gen Z yaweza kuonekana kwamba yalikuwa ni ya wizi. Maandamano haya hayatakiwi kwa sababu wazazi wataanza kusema kwamba sasa hao vijana wanaandamana, mali yetu inapotea. Like now today I was beaten. Leo nimecharazwa bana Kisii town. Nilienda kushoot video, kuna video ambayo nimewawekea hapa chini, inside Kisii's total shutdown. Hiyo yenye nimeweka hapo chini. Kwa bahati mbaya nikaenda kumulika penye goons walikuwa. Na hawa goons walikuwa na mishale, kwa sababu ukisikiliza hiyo video ya Kisii kuna penye ambapo Waandamanaji walikuwa wanalalamika kwamba walikuwa wanarushiwa mishale na goons. Hawa goons wakaweza kunishusha kutoka kwa pikipiki, wakanicharaza, wanataka niweze kudelete video, maybe nyuso zao ziliweza kuonekana. Wacha nikuambie, bodaboda ambaye aliweza kunibeba ama mwenye alikuwa amenibeba ndiye aliweza kuokoa maisha yangu. So goons kama hawa ambao waliweza kuingia, wenye waliweza kunicharaza, walikuwa wamelipwa kwa sababu walikuwa na mishale. Vile vile goons kama hawa ambao wameweza kuiba kabati supermarket walikuwa wamelipwa, ndiposa jina la Gen Z liweze kuharibika. Video ndio hii. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na haya maandamano ya Sabasaba? Raila aliweza kutangaza kwamba ataelekea Kamkunji, ni kama amekunja mkia. Ha? Ni kama alikuwa na testi maji. Sijui wazo lako ni lipi? Kwanza kabisa wacha niweze kuwashukuru kwa wale wote ambao mliweza kujitolea mkaweza kunichangia. Nimeweza kupata pesa za matibabu. Kuna wale ambao watauliza matibabu ambao napokea ni kama yepi. Angalia hii video. Angalia hii video. Hizi chuma ndizo nalala hapa juu. Ukiangalia nilikuwa nimesweat. Nimesweat. Tupatane kwa kanda ijayo. Nimetoa kijasho.